Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Kwa jina naitwa Hamza Juma Segumba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Nyoka, kwamba hususani kilima hiki cha CCM namba 1 ambaye tunashirikiana na mitaa miwili ya Juhudi na kwa Nyoka. Tatizo kubwa la umlima ni maji ambaye yanatoka sehemu za juu huko, ambaye kwenye majumba ya watu inapita hapa. Tunajitahidi kutengeneza sisi wenyewe pamoja na wananchi, tunapiga michango mbalimbali, ndo mawe kama unavyoyaona haya, lakini tunashindwa kupata kutokana na utaalamu. Lakini hata hivyo tumetoa ripoti manispaa ya Temeke, tumeuandikia umlima kwa sababu hii ni barabara kubwa ambayo ya kupita daladala kutoka Kizuiani kuja kwa Nyoka na Juhudi. Wananchi tunachangisha pamoja na nini mfuko wa baraza ambaye zile za milioni 3 3 ambaye tunagawana katika mitaa, lakini tunashindwa kukimudu hiki kilima. Kifupi tumepeleka malalamiko kwamba hii barabara iwe ndio barabara kuu ambayo na wao wameingiza kwenye programu ya barabara, sababu huku mbele unakokuona ni shuleni. Sasa baada ya hapo manispaa kweli wamekubali na wako tayari na washakuja kupima ili kwa ajili ya barabara hii kujengwa. Kwanza nini mwezi wa 7 ufike, hizi mvua zikatike ili waanze hiyo. Kwa hiyo tatizo kubwa kwamba tunaomba msaada kwa idara hazipiti, zinaishia kwa Nyoka, gari vile vile hazipiti kutokana na tatizo la hili.
Sasa tangu mwanzo kuripoti mmepewa taarifa gani? Kwa sababu inaonekana kwamba taarifa ya huu mlima au matatizo ya huu mlima ni ya muda mrefu, ya miaka mingi kwa ujumla. Tangu mripoti, ni taratibu gani ambazo mmepewa mpaka muda huu?
Sasa kwa jambo la serikali hatuwezi kuliingilia kati, lakini tumeshaanza ripoti toka muda mrefu. Lakini sasa serikali ina utaratibu wake. Kitu kikubwa kinachotakiwa ni pesa. Sasa sielewi mazingira yao mpaka sasa hivi nini kinasababisha wasije kuutengeneza huu mlima. Ripoti na bahati nzuri hata kulikuwa mwezi uliopita tulikutana na mkuu wa wilaya katika serikali ya Kingugi, tukaelekeza na barua zetu zimekwenda kule kwa hususan ya kilima hiki pamoja na kwa Matunge. Kwa hiyo ripoti tayari serikali wanazo, na hii jengo la simu tumeshapiga simu, wao wanasema kwamba wako tayari kwamba kuja kutoa hapa nguzo nini wakaweke katika hali ya salama, lakini habari tayari tumeshazitoa TANESCO.
Bana, mimi naitwa Hamisi Ali Makoroboi, ndiye mwenyekiti wa CCM tawi namba 1 hapa. Kwa kweli kero imekuwa kero kubwa sana hususan katika wananchi wetu, lakini inaonekana kwamba utekelezaji wake kidogo umekuwa mzito. Ameshafika mpaka mbunge wetu Bwana Issa Mangungu, tumetembea naye katika kumuonyesha kero anguka italeta maafa kwa wananchi wetu, lakini inavyoonekana pia utekelezaji wake umekuwa mzito. Sasa nikirudi katika swala la msingi la barabara hii, hii barabara imekuwa na huduma watu wananchi wengi sana, lakini sasa hivi mshafikia hatua kwamba gari zetu hazifiki tena shuleni, kwamba zinaishia hapa hapa sehemu namba 1. Kwa hiyo tungeomba ngazi za juu basi walifanyia msukumo uwezekanavyo ili barabara yetu iweze kupitika, kwa sababu kama nilivyosema, baadhi ya viongozi mbalimbali wameshapita hapa na hili wameshaliona, lakini inakuwa ni ahadi ambayo utekelezaji wake umekuwa ni mzito. Sasa hii kwa kweli inakuwa kero kwa watoto wetu wanaosoma, imekuwa kero kwa wagonjwa wanaotoka Kizuiani hospitali kwenda Juhudi, kwa sababu gari hazifiki Juhudi shuleni kwa ubovu wa barabara hii. Kwa hiyo swala wala sio geni sana, limeshafika katika viongozi, lakini tunaomba tu kwamba utekelezaji wake sasa waweke msukumo wa hali ya juu ili barabara iweze kupita. Na mimi kama kiongozi wa ngazi juu katika tawi langu hili huwa napata malalamiko sana kutoka kwa wananchi wangu. Kila mtu bwana mwenyekiti, barabara inakuwaje? Mwenyekiti, sisi tuna mgonjwa huku. Na mimi majibu nakuwa sina majibu yenye mashiko kwa wananchi wangu. Kwa hiyo inakuwa hawezi kunielewa. Lakini mimi niseme tu, chini ya uongozi wetu Bwana Magufuli anatusikia na naamini kabisa anatuona, na hili swala nafikiri anaweza kuwauliza viongozi wao wa chini yake akajua kwa nini barabara hii haipati matengenezo ya kina. Kwa hiyo mimi niseme tu, naomba Serikali yetu ifanye msukumo wa hali ya juu hii barabara iweze kupitika, na kama unavyoona pikipiki pia zinapita kwa shida, sio gari, pikipiki pia zinapita kwa shida kama unavyoziona hivi. Huu ni ushahidi tosha kwamba barabara yetu haiko katika mazingira mazuri. Kwa hiyo niseme kama viongozi wetu wameshaliona hilo, basi sisi tunaomba tu walifanyie msukumo liweze kupitika. Kwa hiyo mimi kwangu machache ndo haya.
Kwa majina anaitwa Shabani Kasim Ndambwe ambaye pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kwa Nyoka. Kiukweli hapa mlimani ni kuna kero, tena kero yake sio ndogo. Kero iliyopo hapa ni kubwa, sababu nikikumbuka ofisi ya serikali pamoja na kushirikiana na wananchi na hata wafanyabiashara pia maeneo haya, kipindi fulani tuliwahi kuhamasisha ili kuweza kutatua hii kero katika mlima kwa kuchangisha fedha na hata kumwaga vifusi ambacho nusu ndicho kinachoonekana hapa juu, lakini kutokana na hali ya mvua kuzidi miundombinu ya maeneo haya, ina maana imekuwa ikiendelea kuharibika karibia kila siku. Sasa kimsingi hii imekuwa ni kero, tena kero yake ni kubwa, na tunaiomba serikali kwa ngazi mbalimbali ili iweze kutuangalia kwa ngazi za mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na hata Mheshimiwa Rais na mamlaka zingine, ili waweze kutusaidia kututatulia hii kero, kwa sababu ni wananchi wa mtaa kwa Nyoka pamoja na mtaa jirani wa Juhudi ndio ambao tunaoathirika kwa kiasi kikubwa sana pindi njia inapokosa kupitika. Lakini pia tukiangalia miundombinu ya majengo ambayo yapo karibu na maeneo haya pia yanaendelea, ambazo pia ziko hatarini kabisa kuanguka pindi na muda wote utakapoanguka, maafa yatakayozaliwa hapa yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko yatakavyokuwa yalivyo hivi sasa. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, tunaomba wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia kuweza kuondoa kero hii ambayo iko hapa. Kimsingi ni kero kubwa na ni kero ya muda mrefu sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.